Kazi. Bwana wakuu wa kazi tupo hapa, tunaendelea kuwakilisha, tunaendelea kutetea kombe letu kwa mara nyingine tena. Tunaendelea kutetea kombe letu kwa maana si sioni Tanzania kama kuna mtu wa kubeba kombe zaidi ya sisi hapa, kwa sababu kwenye kikosi cha milioni 100 alafu uje ulinganishe na timu ambao unaona ni kausha damu aka Sakos. Sijawahi kuona Sakos yenyewe kwanza kikoba alafu ije ichukue kombe. Kombe nabeba mwenye kikosi kuanzia bilioni 100, bilioni 200 ndio anabeba kombe. Unabebaje kombe kwamba wachezaji wenye mikopo, makocha mikopo, kocha mwenyewe anakumbukwa wakati wa shida, yani kageuzwa kama kopo la chooni ndo anatafutwa wakati wa shida. Sasa huyo huyo unataka aje abebe kombe, ni kitu ambacho kiwezekani kaka. Kwa hiyo tumwambie Pamba Jiji aenda Katamba anakotambaga, zile sababu alizotaka kuzileta zile ni za kitoto, kwa sababu tangia jana zilileta uvumi, uliibuka uvumi kwanza. Oh, sijui kazimiwa taa. Huyo alikuwa anataka sababu wakimbie, maana mtoto wa Mudi yule ndo mambo yake hayo. Maana mtoto wa Mudi kusandaga mechi kama hizo utasikia amezuiliwa kufanya mazoezi. Sasa yule Pamba Jiji na yeye alitaka kuleta sababu kwamba kazimiwa taa ili mradi asilete timu, ila alivyoona hajibiwi na chombo chochote kwa sasa bodi ya ligi, ndio maana kama kuleta timu. Sasa hiki ndo alichotaka kukimbia, kwa sababu bodi ya ligi ilishatangaza mapema kupitia TFF, Rais Karia alishatangaza mapema, alishasema kwamba timu yoyote ya msimu huu 2025-26 isipoleta timu uwanjani inakula bani ya milioni 200 na inashushwa daraja. Na ndio maana Pamba alivyoona hajibiwi chochote, huyo kaleta timu. Sasa kala tatu mzuka hapa. Kwa hiyo mwambie nenda Katambe anakotambaga. Pande zangu hawatambi, hata mtoto wa Mudi wenyewe pombe ya ngomani. Pande zangu hawatambi. Hapa penyewe nataka kusema sijui nani ya kibonde, lakini akikumbuka huyu nani Pamba, nimemdukunyua mara tatu, mtoto mmoja mara sita. Unaona sasa? Kwa hiyo yule ndo kibonde wangu mwembe wa wane. Na ndio maana hata kwenye dabi tushatoa sasa hivi. Yule sio dabi tena. Dabi mimi bora uninganishe labda Azam dabi wangu, labda yule Tabora nani yule, walikuwa Tabora wanafungaga msimu uliopita. Wale labda wale. Lakini mtoto wa Mudi pombe ya ngomani mara sita. Angalau mara sita rafiki yangu, si mtoto ametoka form 1 mpaka form 6, kashamaliza form 6 anaenda zake chuo huko. Kwa hiyo yule mtoto wa Mudi kwanza tunampa kwanza aheme, ana mwezi mmoja kama na nusu hivi. Kwa sababu nikiangalia ile ratiba pale mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi ya kwanza nakutana naye tena mwezi wa 10 tarehe 16. Kwa hiyo tunampa kwanza ahemeheme kwanza. Lakini ile timu mpaka sasa hivi ni yatima, haina kocha.
Kwa nini?
Kwanza naambia una kocha gani sasa hivi? Yule kocha amemkopa sijui wapi kutoka Taifa Stars, amemkopa sijui Morocco sijui nani yule Matola yule. Sasa wewe Matola yeye mwenyewe na yeye mwenyewe alivyokuwa unakwenda kwenye timu haina striker. Kwani Fadlu alichoamua kuondoka nini? Sasa ameona timu haina kocha. Sasa Fadlu ameona timu haina nani, haina striker. Timu haieleweki, haina uongozi bora. Waliambiwa watamletea mchezaji kama Feitoto, wamekosa pesa. Unakwendaje kumbeba? Wewe unafikiri Feitoto yule ni nani anabeba kwa njia ya kukopwa yule? Toa mzigo, beba mchezaji. Wewe unafikiri ile Sakos ile timu ni mbovu, nishasema muda mrefu. Angalia sasa hivi tumetoka kule KMC kule. Hao wametufuata tena kwa Mkapa. Walishaanza kulalamika, oh, inakuwaje Yanga pewe uwanja mkubwa, sisi tupewe uwanja kidogo. Jamani, mkubwa atabaki kuwa mkubwa, mkubwa anabaki uwanja mkubwa, mtoto anabaki kuwa kwenye kiwanja kidogo. Tatu, mimi hapa wewe 35 kwa 36, nani mtoto nani mkubwa hapo? Kwa hiyo mtoto wa Mudi, shida ya mtoto wa Mudi anataka tuishi nchi kaka Kambale. Unajua Kambale walivyo. Baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu, dada ndevu, ndio mtoto wa Mudi anataka. Hatuwezi kuishi huko. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mtoto atabaki kuwa mkubwa. Sasa subirini mwezi wa 10 nakuja kumkanda tena. Tena naomba uibaki hivi soko Sakos jamani, haina hata kocha. Wewe niambie yule kocha amemnunua shilingi ngapi yule? So amemwazima timu ya taifa kule. Na yule Matola naye mwenyewe asigeuzwe kopo la chooni, anatafuta wakati wa shida tu. Kwa asigeuzwe kama kopo la chooni. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi. Sasa leo hii ligi kuu nimetazama, nimeshaizindua rasmi, maana ligi kuu bila kucheza bingwa wa nchi, hiyo ligi kuu bado haijaanza. Wale watu unaona walikuwa wanacheza cheza wale sijui wanaongoza msimamo wa ligi, ah kaka. Yale wale wametangulia na baskeli ya miti kule. Na ninawakumbusha wapige selfie za mwisho mwisho, za mwisho mwisho. Tena achukue na selfie mabango aende kabandike mlangoni kwamba mnamo tarehe fulani mwezi fulani niongozaga ligi kuu, vinginevyo watakuja kuhusikia msimamo wa ligi. Kwa hiyo ligi kuu Tanzania bara imeshaanza rasmi, nimempa mtu kibajaji, sasa tunarudi nyumbani, tunakaa Jumaa, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi tunakuja kumalizia kiporo chetu tulivyocheza na wale nani wa Angola wale. Nilimpa kibajaji kule, hapa nakuja kumaliza. Sema shida sasa, kuna mtu muda si mrefu atakwenda kupanda vimbinyiko. Umeshuhudia ule mchezo aliocheza kule wapi kule?